Natumai wewe ni mzima wa afya, buheri kabisa, na karibu katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa, basi nikuombe na kukushukuru kwa moyo mkunjufu kabisa, lakini nikukumbushe usiache kulike, kucomment na kushare video zetu kusudi ziweze kuwafikia wengi, kwa maana ndilo lengo na dhumuni letu sisi kama Arena Sport. Leo tunaendelea tena na vuguvugu la kimichezo, na leo tunaenda kuangazia zaidi kwa upande wa kikosi cha Simba ambao wapo Dubai kwa kambi ya muda, na hii imetokea au imetokana baada ya kutoka katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Rais wao wa heshima Mr. Mo Dewji akaweza kuwapa mwaliko wa kuweza kutembelea nchini Dubai kwa ajili ya kuweka kambi na kufanya mapumziko ya muda. Sasa baada ya kambi hiyo, kocha Mr. Robert amepata nafasi ya kukaa na kikosi chake ambacho amekabidhiwa kutoka kwa kocha msaidizi ambaye ni Mr. Mgunda, akasema kwamba anahitaji muda wa kukikagua, na sasa hii ni siku ya tatu yuko na kikosi, ameweza kuona mapungufu, wapi kuna mapungufu na wapi kuna maboresho yanahitajika. Na baada ya hapo ameweza kutoa takwimu ambazo anaamini yeye zitakuwa na tija katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na hii imekuja baada ya kuangalia katika upande wa ushambuliaji akamkuta kuna John Raphael Boko, basi amevutiwa uwezo, stamina na namna gani ana uwezo wa kufunga, lakini akasema lasha, bado kuna uhitaji wa kumpata striker au mshambuliaji ambaye atakuwa na ufundi, jitihada na akili za zaidi hapa alipoishia John Raphael Boko, kwa maana kuna mechi ambazo zinamhitaji mshambuliaji aweze kufahamua na kutafuta goli kwa ufundi binafsi tofauti na walimu. Hilo limethibitishwa leo na kocha mkuu wa Simba Mr. Robert kwamba anahitaji kufanya usajili wa mchezaji mwingine. Wachezaji wanaohusishwa mpaka sasa kuna Manzoki aliyekuwa akichezea Vipers kwa msimu uliopita, lakini pia kuna Bobosa huyu huyo aliyekuwa akichezea Vipers msimu uliopita, lakini pia kuna Nathan akitokea Angola na wengine wengi. Hizi ni tetesi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare. Asanteni.